Kwa majina naitwa Okhwa Lupao, niko hapa on the street. Leo tuko sokoni. Mama nimesikia akisema soko hewani. Kuna mama hapa ambaye anafanya biashara mzuri sana hapa Bukembe. Leo tunataka pia atuambie vile anafanya hii biashara yake inampelekaje. Kuna wale wamama ambao wamekaa tu nyumbani wanataka kuletewa vitu ya bure, lakini hawa kwanza mama anataka kuongeza kwa ile kazi wanafanya kwa sababu wanajitafutia. Habari mama, habari yako? Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Stella Nehemia,
Ehe,
mkaaji ya Bukembe.
mkaaji ya Bukembe. Ongea tu kwa sauti mama. Naona wewe bado una nguvu unafanya biashara yako vizuri.
Mimi ni mkaaji ya Bukembe, nimekuja kujitafutia hapa juu ya masomo ya watoto na watoto kusoma kidogo.
Mm, mm, mm,
Ingawaje biashara iko chini, lakini pitia kama customer.
mm. Vitu yako ndiyo inafanya unauza. Naona unauza vitu kama cereals, mboga na vitu zingine.
Na
Inakupelekaje hapa Bukembe?
hainipeleki mbaya, lakini inategemea na mfuko yako.
Mm, mm,
Kama kila kitu iko, kazi inaenda vizuri.
mm,
Kama uko chini, customer wanaenda.
mm. Kitu gani labda unaweza ambia watazamaji wa mama wale ambao wamekaa tu nyumbani, hawafanyi kazi, kazi yao ni kukonjea tu ati wawaletee na wanasumbua nyumbani. Unaweza waambia namna gani akina mama?
Hao kina mama nawaambia wasikuwe tu kuangalia mabwana.
Mm,
Sisi wenyewe tukue bwana, ujitegemee, ujitafutie.
mm,
Sio bwana akuletee mboga, mafuta ya mboga, wewe mwenyewe toka utafute. Mzee akileta ni ya kuongeza tu.
mm. Asante. Huyu mama tungekuwa na uwezo tungeuliza hapo watazamaji hata wamuongezee stock, lakini siku ingine tutakuja kwa sababu naona cameraman onyesha aone vitu zenye anauza ni vitu vizuri, kwa sababu hizi ni lazima kila mtu anunue. Usiponunua huwezi kula. Kwa hivyo tunasema heko kwa mama, lazima tumpigie makofi. Kitu cha mwisho chenye labda ungeambia watazamaji, uchumi namna gani? Nasikia hii Bukembe iko chini Nzoia.
Iko chini kabisa kabisa.
Mm,
Nasikia huko Nzoia ikifunguliwa, labda hapa itakuwa pesa itaonekana.
mm,
Lakini hapa, yani kujikaza tu kuliko kukaa kwa nyumba.
mm, mm. Nina swali la mwisho mama, ningependa nikuulize swali la mwisho, lakini nataka ujibu kwa watazamaji hapa. Kitu gani wewe ukipata nafasi ungetamani kufanyiwa ndio biashara hii ipambe iende mbele? Ama kitu gani umekosa unaona imekufinya biashara iendelee vizuri, ukipata biashara inaweza endelea vizuri?
Nikipata kitu kama fedha, naweza ongeza stock ikuwe juu.
Mm, mm,
Lakini kama stock iko chini, pesa iko chini, hakuna customer anaweza kuja kitu fulani hakuna, na labda huna hiyo pesa ya kuongezea.
mm,
Sasa naomba kama mnaweza kuwako na roho ya huruma, mtusaidie wamama.
mm, mm, mm. Okay, asante sana mtazamaji. Huyo mtoto pia anajisikia vizuri kwa sababu mamake amembeba, lakini kitu chenye wanalia sana kina mama kwa hii soko la Bukembe ni kwamba kitu chenye hawana ni capital. Hawana pesa ya kutosha ya kuanzisha ama kuendeleza biashara vyao. Lakini kama kuna viongozi ambao wanatoka sehemu yetu ya Bukembe, akina mama wako hapa sokoni wanahitaji usaidizi wenu, na mngekuwa watu wazuri, nafikiria tungependa kuambia mama wakae kwa vikundi ili pia mkuja kuwatembelea, mkuje pale na muwapee kopo ile ambayo watawezesha kulipa na wajiendeleze maisha, kwa sababu ameonyesha kwamba pia mama ni mtu wa maana sana kwa jamii. Bila amesema mama, usikae tu nyumbani uletewe, pia wewe fanya kitu ili tuendeleze jamii yetu. Lakini tunaomba serikali ikuje ingilie kati na isaidie akina mama. Wale ambao wanatufuatilia tafadhali endelea kutufuatilia hapo kwa Okhwa Lupao Media. Tuko mashinani, Okhwa Lupao Media on the street.